Mpendwa mwana NETC, bila shaka hujambo. Karibu tena katika kipindi kizuri cha Yaliyojiri Juma Hili, kipindi ambacho kinakuletea habari, uchambuzi, matukio na matangazo mbalimbali yanayoendelea katika Conference ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania. Katika juma hili tutazungumzia taarifa kutoka kwa kitengo cha majengo inayoendelea kuhusu habari ya ujenzi wa ofisi. Tutaongea pia habari ya kile kinachoendelea katika mikutano ya Kila Jicho Litamwona. Tutamalizia na habari ya ujenzi wa studio ambao unaendelea katika conference ya North East Tanzania Conference. Karibu sana katika siku ya leo. Mkurugenzi wa idara ya uwakili anayeshughulika pia na kitengo cha majengo, Mchungaji Kennedy Warumbe, anapenda kuwajulisha taarifa inayotoka katika ofisi za Conference ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania ya kwamba tarehe 29 Oktoba itakuwa ni siku ya kutoa sadaka maalum kwa ajili ya kusimamisha nguzo za ujenzi wa ofisi ya conference kama ambavyo tulikuwa tumeandikiwa barua na kutangaziwa hapo awali. Kwa hiyo kila mtaa wanahimizwa kufikia goli lao na kukamilisha malengo yao, na Mungu awabariki sana mnapojipanga kushiriki kikamilifu katika programu hiyo. Katika mikutano ya Kila Jicho Litamwona, watu wengi wameendelea kubatizwa, na mkurugenzi wa idara ya huduma binafsi anasema takriban watu 257 tayari wamekwisha kutoa maisha yao kwa Yesu. Na miongoni mwa hao ambao wamekwisha kubatizwa yupo bibi mmoja anayeitwa Mwanaidi katika kanisa la Sambweni Milimani huko Upareni, ambaye ametoa maisha yake kubatizwa katika umri huo. Na jambo hilo ni jambo linalotia moyo kuona kwamba kazi ya mikutano ya Kila Jicho Litamwona inaendelea kuzaa matunda na kuwavuta watu wengi kuja kwa Yesu Kristo. Pichani ni Bibi Mwanaidi miaka 85 akibatizwa na kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Endelea kuombea programu hii, endelea kushiriki, endelea kualika marafiki, ndugu na jamaa waje kushiriki katika mikutano hii, na Mungu akubariki sana. Ujenzi wa studio ya Hope Media NETC umeendelea kusonga mbele, na unavyoweza kuona katika picha hapa ni jinsi ambavyo jengo hilo limeendelea kupanda na kupanda na kusimama, na matazamio yetu ni kwamba jengo hili litatumika pia kwa ajili ya mikutano mbalimbali ikiwemo vikao, na inatazamiwa kwamba vikao vya mwisho wa mwaka 2022 vya kamati kuu ya Conference ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania vitafanyikia ndani ya jengo hilo. Endelea kuombea programu hiyo, endelea kusapoti kwa namna yoyote ambayo unadhani unaweza ukaifanya ili kufanya kazi hiyo iweze kwenda kwa wepesi. Endelea kuombea Hope Media NETC. Katika juma hili hayo ndiyo tulionayo kukujulisha kile kinachoendelea katika conference. Hata wakati mwingine tuonane tena. Mimi wako Mchungaji Almodad Amos. Karibu tena juma lijalo.